Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy, na leo tutapika pilau la nyama ya mbuzi tamu sana, pilau la weekend. Kama hujawahi kusubscribe katika channel yangu, basi usipitwe na neno laandikwa subscribe hapo. Basi tutakuwa na hiliki, tutakuwa na mdalasini mmoja, tutakuwa na binzari nyembamba. Basi utavichukua hivyo vitu, utavipasha kama dakika moja, alafu utakwenda kuviblend, utavitwanga ama utaviblend katika mashine. Itakuwa kama hivyo unavyoona hapo. Basi utaendelea kutia mafuta vijiko viwili mpaka vitatu, halafu utachukua nyama yako ambayo umeshaichemsha. Nyama nilitia viungo nikaichemsha hii. Kwa hiyo hapo ninaikaanga kidogo. Utaikaanga kama dakika moja mpaka mbili mpaka ibadilike rangi kidogo, ishikane, halafu utaitoa. Unaona ilivyokuwa nzuri nyama ukipika pilau kama hivyo ukikaanga, halafu ukaitoa, basi pilau yako itakuwa na testi nzuri sana. Yale mafuta yalobakia utaongeza kidogo, utatia huo mdalasini na majani ya bay leaves, halafu utatia na vitunguu, utakaanga kwa pamoja kama unavyoona hapo mpaka vitunguu vibadilike rangi viwe brown. Alafu unaweza kutia nyanya yote. Mimi nimetumia hiyo nyanya ya kikopo hiyo chop, nimetumia kama nusu kikombe. Utaikaanga vizuri, alafu utachukua zile spices zako ambazo tayari umezisaga, utatia kama vijiko vitatu kama unavyoona mimi hapo nafanya. Basi baada ya hapo utakaanga kama dakika moja, halafu utatia kitunguu saumu na tangawizi mbichi ambayo umeisaga pamoja na yenyewe utakaanga vile vile mpaka kama dakika moja hivi mpaka mbili, halafu utachukua supu, utatia supu ya nyama. Nimetia vikombe viwili na nimeweka na maji kikombe kimoja. Kwa hiyo hapo baada ya kutia supu nimeweka mdalasini wa unga kijiko kidogo cha chai na hayo maji kama kikombe kimoja. Mchele wangu mimi nimetumia basmati vikombe viwili. Kwa hiyo jumla nitakuwa nimetumia kama maji vikombe vitatu, na kusudia supu vikombe viwili na maji kikombe kimoja, kwa mchele wa basmati vikombe viwili. Basi utaweka na chumvi yako hapo, na mchele niliuroweka na niliuosha kama ninavyokuambia. Pilau simple na ni ya haraka haraka kupika hii pilau mara moja mpenzi. Utafunika hapo kama dakika 10, moto mdogo, halafu utaipindua taratibu pilau yako baada ya kukauka maji ya juu. Uhakikishe maji yamekauka, halafu ndo utaipindua hiyo pilau kidogo kidogo bila kuivunja kama unavyoona mimi hapo nafanya. Na moto wake nimekwambia uweke mdogo mdogo. Baada ya kufanya hivyo, utachukua nyama yako ambayo umeikaanga, utaimwagia kwa juu, utachukua foil utaweka, halafu utafunika tena kama dakika 5 ama na kadhalika. Baada ya hapo pilau yetu utaipakua, mashallah, na iko tayari kama unavyoiona. Ni nzuri sana na ni tamu sana na iko simple, lakini ni pilau ambayo inanukia viungo vizuri na nyama yake kama unavyoiona iko kavu na ni nzuri kama unavyoona. Basi asanteni sana. Kama hujawahi kusubscribe katika channel yangu, usipite katika hilo neno laandikwa subscribe na itakuja kengele, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Basi hapo utakula pilau yako na pilipili, utafanya salad ama kachumbari. Ni pilau ya weekend. Kama wewe una nyama yako ndani ama huna, nunua upike pilau ya weekend mara moja na nzuri kama hiyo. Shukrani wapenzi.